Ba Eric Burundi TV, ndabaramukije mwese abafana ba Eric Burundi TV. Turazi ko mudahengeshanya iminsi yose kwama mudukurikirana ibiganiro vyacu uko buke uko bwije. Nje Kibudi Kiburenga Myamasimba from City from South, imbere ya kamera nka misi yose ndabazanira ibintu bitandukanye, ndabazanira abantu bafise impano, ugwaruka, abajene bari very very talented. Aho ndakubwira ati nimba ari ukibona ino link cyangwa ubona video zacu za Eric Burundi TV, ndagutumiye ukana subscribe. Mbere ya kamera nje Kibudi Kiburenga Myamasimba from City from South ya ntare mu manuko, ndi kumwe n'umujene ari very very talented. Ndabazana impano, abazisapotinga mukazisapotinga, abandi nabo mukarorera. Mugabo iciza nuko mu supporting abantu bafise talent. Reka namuhe kaze na karibu. Ndakwibutsa ko imbere ya kamera uri kumwe na Kibudi Kiburenga Myamasimba from City from South with my cam inyuma, behind the camera ni my cameraman akuzana image meze neza cyane. Ino ni intare ati aho ndi hose ndaturira n'amashuti buri ko buceka. Namwakira bro, nimho nimore.
Ah, sana bro.
Bro, nanifuza tutaratangura ikiganiro, nifuza freestyle yawe bro.
Ah, kabisa haina shida.
Yeah.
Kwenye mziki natafuta riziki, tafuta kiki hata kwenye mziki. Shishikiki, narusha mikiki na mashabiki wanasema ni dahiti. Jina langu naitwa Shebenaiz wa Mataiz. Nazaliwa Kayanza lakini nimekulia Bujumbura, Chalama, Kinama. Watu wengi wananifahamu sana bana.
Yeah bro, sishikiki na Narusha mikiki.
Rusha mikiki. Mikiki hayo.
Yeah, twende kwa hii kutokana na style yako. Wewe katika R&B, hip hop, ipi muondoko ambao unaupenda sana?
Yaani muondoko nayopenda sana kwa sababu napenda kuimba nyimbo za mapenzi, napenda muondoko wa R&B.
R&B.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukafikiria kwamba uweze kuwa msanii?
Ah, yani toka utotoni mimi nilikuwa na ndoto ya kuimba, toka nasoma darasa la tatu hivi. Nilikuwa naandika mziki, nawaza vipi nitatoboa, vipi niimbe mziki. Ndo kwenda Bujumbura nikafika pale Chalama, nikafanikisha ngoma ya kwanza, nikarekodi ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nilindie. Hayo ngoma so haijahiti sana. Ah, nikatoka kidogo nikaona yani kuna changamoto nyingi tunazopata kwenye mziki. Ah, nikaja nikafanikisha nikapiga ngoma nyingine inaitwa Leo Inauma. Mambo yakawa naenda safi, nikasema hapa sawa. Ah, na mpaka sasa naendelea, kuna ngoma nyingi sana zilienda zinafuatafuata mpaka leo niko hapa aise.
Kitu gani ambacho unafikiria kwenye mziki kitaweza kupush maisha yako yaweze kubadilika?
Aise, mi nikiangalia mtazamo wa mziki wetu hapa Burundi, sana sana nawaomba watu ambaye wako juu yetu waliotangulia wakina Big Fizzo, Akidiku, wanani wasupport mziki wetu, waangalie na vichanga tupo, yani tupo chini, watuinue yani. Maana ndoto naona ni kubwa sana, tuko mbele, tuko tunakuja.
Yeah, ngoja tuende hapa. Jina lako la kweli unaitwa nani?
Jina langu la kweli naitwa Shabani Msa.
Shabani Msa.
Eh.
Shabani Msa, wewe ni kijana bado mdogo sana.
Ndio.
Na umeweza kujiweka kwenye mziki, wanda unafikiria kwamba kwenye mziki ndo pataweza kutokea njia ya wewe kuweza kufanikiwa katika maisha. Yeah. Mara ya kwanza kuingia studio kwenda kurekodi ngoma. Ni kitu gani ulikipenda sana, kitu gani ulikichukia sana studio?
Kwanza kitu cha kwanza nashukuru sana kwa meneja wangu aliyeni support nikapiga mpaka ngoma ya kwanza. Cha kwanza natoa support sana kwa sababu mimi ndoto yangu kwanza ilikuwa natamani yani kusikia hata sauti yangu tu, kusikia kutoka kwenye speaker yani. Sasa nikaja nikafanikisha nikatoa ngoma ya kwanza nikaona hapa sawa, ndio maana nikasema hapa nitaendeleza mpaka kiama.
Mpaka kiama.
Yani, Mpaka kiama yani pakuche pasikuche lazima tutatoboa, maana mziki kunakuwa. Kitu cha kwanza nashukuru sana na ngoma, nikicheki ngoma mudu naenda na si tuko tunaenda ngoma za Burundi tuko tunaiti tunapata wenzetu akina Diamond. Au sio kaka?
Okay, ngoja twende hapa. Yeah. Wewe una miaka mingapi ukiwa umeanza mziki?
Yaani miaka nilionayo kwenye bado nimeanza mziki. Yaani nimeanza mziki nina miaka 15.
Leo?
Leo nina miaka 19, maana nina miaka 4 napiga mziki yani.
Yeah, leo una miaka 20. 19. Ulianza ukiwa na miaka 15 hivi na 19.
Inaelekea 20.
Yeah, nyuma ya kazi ya mziki unafanya kazi gani tena?
Ah, yani nimepitia changamoto nyingi sana. Oh, mimi nilikuwa nauza business Tanzania nilivyotoka hapa. Ah, ninafanikisha ingine kazi inayoanza hapa, hapa ni Nyanza lake. Nimefika hapa nikaanzisha kazi nyingine mdogo mdogo mpaka sasa naishi nauza chapati, sambusa na vitu vingine, tambi nini, vitu kama hivyo.
Yeah, twende hapa kwenye kutokana na watu wanaokuchukulia. Hivi unahisi watu ambao wamekuzunguka wanakuchukuliaje kutokana na mziki haupo kama business sana hapa chini, lakini baadhi ya waimbaji wanaona kama ni business. Hivi watu walio kuzunguka waga wanakuchukuliaje?
Waga siku zote, yani ukiamua kuwa msanii, cha kwanza tu aibu, kwa sababu wale wengi utaanza kuimba watasema ni bangi, watasema yule mtoto mlevi, vitu kama hivyo watasingiziwa sana. Ila brother, ukifuata kitu unachokitaka, ninatakiwa usisikilize maneno ya watu, kwa sababu vitu kama hivyo ni changamoto. Na siku zote kwenye mafanikio hakukosi changamoto yani.
Yeah. Twende hapa ili tuende kumalizia kipindi. Kitu gani ambacho unakiomba watu ambao wanakutazama muda huu na support gani ambayo unaiomba ambayo unaweza ukiipata mziki wako unaweza ukakua, au aidha unaweza mwenyewe ukakua hapo ulipo ukaenda one step, ukapiga one step kwenda mbele?
Okay, nashukuru sana. Kitu cha kwanza nachoomba watu wanayesikiliza na watu ambao wako nchi jirani najua watatusikiliza. Cha kwanza wa support, tutoe support, tuone support. Unaona, ili tuweze kufika mbele. Kwa sababu mziki ni business na mziki business yake sasa sio business kama ya kuuza duka. Yaani mtu anafanya mziki, unaweza ukapiga mziki kama mimi mziki umeshachukua kama milioni 2.
Ambao ushakupiga.
Umeshanipiga yani. Lakini mpaka leo nimepigika hapo unavyoniona.
Pole sana.
Ila kuangalia mafanikio hamuna kwa sababu sina support yoyote ile. Ila kukata tamaa na penyewe siwezi, nimeshatoka mbali mpaka nafika hapa kaka.
Yeah, unaona kwamba ipo siku tu, one day, yes, utatoboa.
lazima tupambane, Ipo siku. Kwenye nia kuna njia.
Yeah, asante sana bro.
Nashukuru sana kaka.
Yeah. Ndivyo wafanzi wetu, ndugu zetu ambao mnatufuatilia, mnafuatilia vipindi vyetu kupitia Eric Burundi TV. Nilikuwa nakwambia ni mimi Simba from Side Intara y'Umumanuko. Bila kuambia kwamba usipobonyeza subscribe nitakuwa nakosea sana. Nakwambia bonyeza subscribe na ufanye share. Comment yako tunaitaka kipindi kikiisha, ili mradi tuone ni aje kipindi chetu umekipokea. Ilikuwa ni mimi mnyama Simba from Side here now, na nazidi kuongea na baadhi ya vijana ambao wapo very very talented. Huenda unaweza kuwa umeguswa, unaweza ukasapoti, unaweza usisapoti, basi ni wewe tu. Basi ngoja ili tumalizie kipindi chetu kama kawaida yangu, waga nampa muda ndugu yangu, rafiki yangu ambaye nakuwa naye kwenye kipindi when a trend aongee, ili mradi wewe mwenyewe usikie. Basi bro, naomba freestyle tena adha ili tufunge kipindi.
Roho inauma ukikosa unayempenda, roho inauma ukikosa unayemtaka. Nikubariki mukunzi, ugume umbabariza umutima, kandi uzi ko ari wowe gusa jewe nama nikundira. Kulala bila kukuona ni shida mama, au sio kaka?
Ya kulala bila kukuona
ni shida mama, nahangaika kila kona nikuone mama.
Ya.
Nikikosa nisamehe, chunga penzi liendelee.
Liendelee.
Roho inauma ukikosa unampenda. Sio, ni vitu vingi sana tunavyo hapa.
Ya, nakwambia mashairi yapo kichwani sana. Ya, nakwambia kwamba support kijana anaweza. Mimi mwenyewe nimeona kwamba ana kipaji sana. Ilikuwa ni mimi Simba from Sida kuwatakia na siku njema, siku njema, usiku mwema kutokana na sehemu ulipo, ama asubuhi njema kutokana upo Europe, upo Canada, uko Africa, upo Burundi, na kukwambia kwamba chao.